Karibu sana kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba versus Yanga ni dabi ya heshima leo, vita ya Kahata, Molinga, Kagere, Sibomana. Na habari nyingine nasema Aubameyang kubaki Arsenal, Boban Haji watua Singida United. Na habari nyingine nasema 1-0 matokeo ya mechi ya mwisho msimu uliopita Simba iliifunga Yanga. Na habari nyingine nasema Harmonize hakamatiki, habari kamili katika ukurasa wa 14. Bela adaiwa kuzua balaa, habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mwisho wa tambo, Simba Yanga vitani, SportPesa yatoa neno. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wataweza kweli au wapi? Haya, hilo ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho linasema Sibomana amefunga magoli 4, Kagere amefunga mabao 9, Molinga 4, Kahata 3. Hao ndio watu wa kuchungwa leo katika dabi hiyo ya Wanakariakoo. Gazeti ya Habari Leo inapambwa na habari kubwa inayosema watatoka kweli, ni mpambano wa Simba Yanga utakaopigwa kwa Mkapa. Diamond, Harmonize, Nandy watamba 2019. Klabu EPL zapania kusajili kwa kishindo, habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mwisho wa ubishi, ni mchezo wa 100 wa miamba hiyo kukutana ligi kuu bara. Huku kuna Simba, huku kuna Yanga. Mechi tano zilizopita msimu huu. Mechi tano zilizopita msimu huu kwa kila timu Simba wameshinda 4, Yanga wameshinda 4, walizofungwa 0. Sare 1-1. Mabao ya kufunga Yanga amefunga 7, Simba 11. Mabao ya kufungwa Yanga amefungwa 3, Simba 0. Sare walizopata Yanga amepata dhidi ya KMC na Simba dhidi ya Prisons. Nafasi kwenye msimamo Yanga ya pili, Simba ya kwanza. Rekodi za VPL Simba ilishinda mechi 28, Yanga imeshinda 36 na sare 35. Mechi mbili za mwisho 2018 2019, hapa ni Simba na Yanga wametoka bila bila, na mchezo wa kwanza Simba ikishinda 1-0. Kagere na Kahata ndio wa kuchungwa zaidi Simba, huku kwa upande wa Yanga David Molinga ndiye wa kuchungwa zaidi. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ama zao zetu. Sven Mkwasa, kila mmoja atamba kikosi chake kimejipanga kuondoka na ushindi mtanange huo. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe. Na habari nyingine nasema Azam yapania kurejea vitani, United yajipanga kumsajili Madison. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga Kariakoo Derby leo Jumamosi saa 11 kamili jioni Taifa. Acha mtu aumie, Mkwasa Sven watambiana leo ndo mtajua baba lao. Hapa kuna vikosi ambavyo vinatarajiwa kuanza katika mchezo huo. Kwa upande wa Yanga atasimama Shikalo akilindwa na Adeyum Saleh Sonso, Yondani na Juma Abduli. Katikati katika upande wa viungo kutakuwepo Kaseke, Makame pamoja na Balama. Katika upande wa ushambuliaji yupo Shishimbi, Nchimbi pamoja na Sibomana. Kocha ni Charles Boniface Mkwasa, uraia ni Mtanzania. Kwa upande wa Simba wao hapa kuna Manula akisimama na golini akilindwa vyema na Shomari Kapombe, Nyoni, Pascal Wawa pamoja na Gadiel Michael. Katika upande wa viungo wapo Shiboub, Mkude pamoja na Kahata. Katika upande wa ushambuliaji yupo Kanda, Kagere pamoja na Chama. Kocha ni Sven Vandenbroeck. Kocha ni Sven Vandenbroeck, uraia ni Mbelgiji. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema kimenuka, Pogba Man United vuta ni kuvute. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 9, Solskjaer awataka Maddison Jack Grealish Januari hii. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema rasmi Simba yaipiga bao Yanga. Wanakaa. Hapa kuna vikosi kama ambavyo tumekusomea, japo hiki ni kikosi kingine lakini majina hayaonekani vizuri. Na habari nyingine nasema kisa Yanga Mo atuma ujumbe mzito kwa Kagere. Siboma anasema lazima niwafunge Simba. Nionzi Manchimbi wawekwa kitimoto usiku mnene hotelini. Lini gazeti la Champion likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla ya kuondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo na katuni kwa siku ya leo. Tunayo moja tu ambayo ni ya Wakudata katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Huyu mwanamke hapa anamwambia Wakudata, nataka niolewe na mtu mwenye masters. Wakudata anamjibu anamwambia, mbona ninayo? Huyu mwanamke anamwambia, unasema kweli? Wakudata anasema, kweli nina master key. Habari nyingine nasema Lipuli FC itaandika Alliance FC VPL. Gazeti hili la Tanzania Daima na katuni yake ya Wakudata ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi, ikiwa ni siku ya dabi ya Kariakoo ambapo inatikisa nchi nzima. Kumbuka kuwa timu hizi mbili Simba na Yanga ndio zenye wapenzi wengi Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.